Inayopatikana hapo ni ibada ya subra. Kwa hivyo kwa huyu akiwa atasubiri, atambue kwamba yuko chini ya, anarudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, yuko chini ya ibada. Ibada gani? Ibada ya subra. Pili yasema wa ubudiyati sarah, na ibada wakati wa raha, wa hiya shukru, naye ni kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo huyu jamaa huyu amekwamba Allah subhanahu wa ta'ala amempatia hii mtihani wa maradhi, akafahamu kwamba hii bila shaka imetoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, fasabara, akaridhia katika hali ambayo kwamba iko ndani yake. Bila shaka huyu hatakuwa sawa na yule ambaye kwamba hakuridhia. Bila shaka huyu hatakuwa sawa na yule ambaye kwamba ameishi akilia, ameishi akishtakia. Kwa nini? Kwa kuwa huyu anafahamu kwamba yuko katika ibada, na subra na shukr ni moja katika mbili katika zile ibada ambayo kwamba ni kubwa. Ibn Qayyim asema fa inna Allah subhanahu wa ta'ala lam yabtali, Allah subhanahu wa ta'ala huwa hampatii mtu majaribio.